بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحديث الثالث عشر ndio hadithi ambayo leo tunaanza nayo biidhni albari tabaraka wa taala min al-arba'in an-nawawiyya. قال رحمة الله تعالى عليه عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. Ni hadithi ya 13 katika al-Arba'in an-Nawawiyya ambayo ndiyo majlisi au ndiyo hadithi ya majlisi ya leo. An Abi Hamzata, hadithi inasimuliwa kutoka kwa Abu Hamza Anas ibn Malik ambaye ni Anas mtoto wa Malik radhiyallahu ta'ala anhu, khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye pia ni mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anapokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qal, amesema Mtume, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, kwa maana haitakamilika imani ya mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendee ndugu yake Muislam, ma yuhibbu li nafsihi, lile analoipendea nafsi yake. La yu'minu ahadukum, haitakamilika imani ya mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendee ndugu yake Muislamu, ma yuhibbu li nafsihi, jambo ambalo anaipendea nafsi yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao. Al-hadith qasirun min haythu al-mabani lakinahu adhimun min haythu al-maani. Hadithi hii inafanana na hadithi iliyotangulia, min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ni hadithi fupi katika maneno lakini ni nzito katika maana. Wa huwa min jawami'i kalimihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi hii ni katika yale maneno mafupi yenye maana kubwa aliyopewa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kama vile mtunzi wa kitabu kuna kitu amezingatia kuitaja hadithi hii baada ya hadithi iliyotangulia. Hadithi iliyotangulia min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, inazungumzia ukamilifu wa Uislamu wa mtu. Na hadithi hii la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, unazungumzia ukamilifu wa imani ya mtu. Na taban katika utaratibu wa kiutendaji alislam thumma aliman thumma alihsan. Kwa hiyo hadithi iliyotangulia imetaja alislam, ambapo mara nyingi panapotajwa alislam yanakusudiwa yale mambo yaliyodhihiri katika Uislamu kama vile arkanul Islam, na panapotajwa aliman yanakusudiwa yale mambo yanayohusiana na moyo kama vile arkanu al-iman. Na ili Muislamu akamilike katika Uislamu wake, anatakiwa akamilike kwenye haya ambayo yanaitwa al-Islam na akamilike kwenye haya ambayo yanaitwa al-iman. Lakini mtu ili awe mu'min lazima awe muslim. Kwa hiyo kila mu'min ni muslim na si kila muslim ni mu'min. Kwa hiyo hii ni daraja ya juu zaidi baada ya daraja ya al-Islam.
Kwa hiyo Sheikh ni kama vile amezingatia mtiririko huo, akataja yale yanayokamilisha al-iman baada ya kutaja yale ambayo yanakamilisha al-Islam. Bimaana ametaja kwanza hadithi ambayo inazungumzia yale yanayokamilisha Uislam, kisha akataja hadithi inayozungumzia yale ambayo yanakamilisha al-iman. Awwalu ma nabda'u bihi tarjamat ar-rawi. Kwanza walau kwa mukhtasari tumjue mpokezi wa hadithi hii ambaye hapa anasomeka Abu Hamza Anas ibn Malik khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ametambulika kwa hili jina la Abu Hamza, ambapo jina lake asili ni Anas ibn Malik ibn Nadhr radiyallahu ta'ala anhu al-Ansari al-Khazraji an-Najjari. Ni sahaba huyu wa Kiansar katika kabila la Khazraj, na ni khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwahi kumtumikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kipindi takriban cha miaka 10. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipohamia tu Madina, habari zinaeleza kwamba mama yake Anas ibn Malik ambaye ni Ummu Sulaim radhiallahu ta'ala anha alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, inaonekana Waislamu wote wa Madina kila mmoja amekukirimu kwa kile ambacho ameweza kukukirimu, lakini mimi nilichoweza kukufanyia kwenye ikramu yangu ni kukupa huyu mwanangu ili akutumikie. Wakana umruhu anadhaka 10 sinin, na wanasema wakati huo umri wa Anas ibn Malik ilikuwa ni miaka 10. Anampeleka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamwambia, ya Rasulullah, khudh hadha alghulam yakhdumuk, mchukue huyu kijana, naomba awe anakusaidia kazi ambazo ataziweza, na hii ndiyo zawadi yangu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akampokea Anas ibn Malik. Hakupewa kama mtumwa, alipewa akiwa ni mtu huru amsaidie kazi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na siku moja mama yake Anas, Ummu Sulaim, akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, naomba umuombee mwanangu dua. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika yale aliyoomba kumwombea Anas ibn Malik akasema, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fihi wa adkhilhu aljanna. Ewe Allah, mkithirishie Anas ibn Malik watoto, mkithirishie mali na mbariki katika vile ambavyo utampa, lakini pia muingize peponi. Anasema Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu kuonyesha kwamba kiasi gani dua ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ilipokelewa. Anasema, falaqad ruziqtu min sulbi siwa waladi waladi mi'atan wa khamsatan wa ishirina, nimeruzukiwa kutoka mgongoni kwangu, wachilia mbali wajukuu, watoto tu hawa 125, watoto 125. Hiki inawezekana ni kijiji. Hawa wote ni wa kiume. Wanasema watoto wa kike, baadhi ya riwaya alipata watoto wawili. Huu ni upande wa watoto, ni dua hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala wa inna ardhi latuthmiru fi sana marrataini wa arju thalitha, na hakika shamba langu kwa mwaka navuna mara mbili, na nataraji inawezekana nikavuna mpaka mara tatu. Kwa hiyo hii ni dua aliyoombewa Anas ibn Malik na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hapa tunaona ni kiasi gani dua hiyo ilifanya kazi. Watoto zaidi ya 100, wachilia mbali wajukuu, ni kitu ambacho kukitasawar kidogo inawezekana tukapata wakati mgumu, hususan katika zama hizi ambazo mtu akiwa na watoto watatu basi wanaonekana kazaa sana. Mwenye wanne, watano, sita atasemwa mtaani mpaka akome kwamba wewe wazaa kama panya, wewe sijui hivi, wewe vile. Yani tunaishi katika dunia ambayo tuna umagharibi wa nahnu la nash'ur. Allah amekujalia kizazi, fyatua ya ustazi.
Zaa. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuelekeza kwamba katika malengo ya ndoa ni pamoja na kutotoa. Tanakahu takthuru, jamani waneni ili mzane muwe wengi. Fa inni mubahim bikumul umama yawm alqiyama, mimi nitajifakhiri kwa umma wangu kwa sababu itakuwa ni idadi kubwa siku ya Kiyama. Kwa yule ambaye hajajaliwa kizazi ndiyo majaliwa, amuombe Allah amfungulie kizazi, na yule ambaye kajaliwa basi atumie hiyo fursa. Lakini leo angalia alajab, asiyekuwa na watoto anahangaika kutafuta watoto, mwenye kizazi anahangaika kufunga kizazi. Hii haina maana kwamba mwezi huu umezaa, mwakani tena mwezi huu huu umezaa, mwaka kesho kutwa tena mwezi huu. Mtoto apate kipindi cha kunyonya ala alaqali miaka miwili hiyo amalize. Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Kwa hiyo kipindi cha kunyonya unaweza ukafanya asbabu zile za kibinadamu, manake Allah akitaka linakuwa. Na katika asbabu ambazo masahaba walikuwa wanafanya ni pamoja na al-azlu, kunna na'zilu wal-Qur'anu yanzilu walau kana shay'an yunha anhu lanuhina anhu. Kwa hiyo Anas ibn Malik watoto hawa 125, wachilia mbali wajukuu. Kwa hiyo Anas ibn Malik alipata bakhti ya kuombewa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika vita alivyowahi kushiriki na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni vita vya Badr, lakini alikuwa bado ni mdogo, ndio maana hakuhesabiwa katika masahaba walioshiriki kwenye vita vya Badr. Inawezekana alikuwa na takriban miaka 11 au miaka 12. Labda alienda kwa lengo tofauti na lengo la kupigana, kwa sababu vijana wenye umri huu Bwana Mtume hakuwa na kawaida ya kuwachukua kwenye vita. Mara nyingi labda wanapofika miaka 15 na kuendelea. Na vita alivyopigana akiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam takriban ni vita 8, na aliendelea kumhudumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mpaka Bwana Mtume alipofariki. Na katika yale mazuri ambayo anayasimulia Anas ibn Malik wakati anamhudumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni tabia nzuri na maadili aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kiasi kwamba hajawahi kumfokea Anas kwa lile alilolifanya au kwa lile aliloliacha. Baadaye kidogo alihamia katika mji wa Basra na aliishi huko mpaka akafariki katika mji wa Basra, na yeye ndiye sahaba wa mwisho kufariki katika mji wa Basra miaka ya 90. Amepokea hadithi nyingi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bali ukitaja listi ya masahaba waliopokea hadithi zaidi ya 1000 huwezi kumwacha Abu Huraira, bali yeye ndiye wa kwanza katika masahaba ambao wamepokea hadithi nyingi, kwa maana wamefundisha hadithi nyingi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hii ni tarjama ya mukhtasar ya Anas ibn Malik, na huyu ni sahaba mashhur takriban, anajulikana na anakaribiana katika kujulikana na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Mashuhuri wa Abu Huraira haujaachana sana na umashuhuri wa Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Hapana, wa kwanza ni Abu Huraira, wa pili ni Anas katika idadi ya upokeaji wa hadithi. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasimulia Anas ibn Malik kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qal, amesema la yu'minu ahadukum. Dhahiri ya haya maneno la yu'minu ahadukum, hataamini mmoja wenu, lakini muradi wake la yaktamilu imanu ahadikum, haitakamilika imani ya mmoja wenu. Falamu huna linafyi lkamali la linafyi lasli. Hii lamu ya la ni lamu ya kukanusha kukamilika, sio lamu ya kukanusha asli ya imani. Kwa hiyo la yu'minu ahadukum ay la yaktamilu imanu ahadikum, haitokamilika imani ya mmoja wenu.
Kwa nini inafasiriwa hivi? Sababu kumpendea ndugu yako kheri si katika arkanu al-iman as-sitta. Bwana Mtume ametaja arkanu al-iman, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar. Kama mtu ataacha kuamini moja kati ya hizi nguzo sita, huyu atakuwa hana imani kabisa. Lakini yale ambayo yanakamilisha hizi nguzo sita, yule ambaye atakuwa hana kimoja katika hivyo vikamilishi, huyu anahesabika imani yake imepungua, sio kwamba imeondoka yote. Na katika hivyo vikamilishi ni mtu kumpendea nduguye kile ambacho anaipendea nafsi yake. Ndio maana wanachuoni wanafasiri la yu'minu ahadukum, kilichopingwa hapa ni ukamilifu wa iman, sio asli ya iman, kwa sababu mtu hakufuru kwa kuacha kumpendea ndugu yake Muislamu mambo ya kheri, ile itakuwa imani yake imeingia upungufu. La yu'minu ahadukum ay la yaktamilu imanu ahadikum, haitokamilika imani ya mmoja wenu. Imani ni kitu gani? Imani kisheria haijaachana na maana yake kilugha. Wanasema al-iman, iman maana yake al-iqrar, ni kule kukiri, almustalzimu, kunakolazimiana, lilqabuli walidhan, kunakolazimiana na kulikubali jambo pamoja na kuwa msikivu katika hilo jambo. Ni kukiri, kusadikisha na kukiri kunakolazimiana kulikubali jambo pamoja na kulifuata hilo jambo. Hivyo basi, ambaye atakiri kwamba Allah yupo, Muhammad ni mtume, lakini asimkubali wala asimfuate, huyu haitwi kuwa ni mu'min. Kwanza anatakiwa akiri, alafu awe tayari kumfuata, lakini pia amkubali. Ndio maana wanasema Abu Talib, ammi yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hakuwa mu'min, pamoja na kuwa alikiri juu ya utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini hakuwa tayari kumkubali wala hakuwa tayari kumfuata. Na yeye alitangaza kwamba katika dini bora ni hii dini ya Muhammad. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina laula almalama au hadhari masabbatin la ra'aytani samhan bidhaka mubina. Anasema haya Abu Talib, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin, na mimi natambua kwamba dini ya Muhammad min khairi adyani albariyati dina, ni katika dini bora ambazo walikuja nazo wanadamu na walizifundisha. Laula almalama au hadhari masabbatin, kama sikuogopa kutukanwa au kulaumiwa kwamba angalia mzee kaacha mila yake akiwa uzeeni, la raaitani samhan bidhaka mubina, mimi ningeipokea hiyo dini kwa mikono miwili. Kwa hiyo alikuwa anakiri kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah kweli, lakini palikosekana alqabul, pakakosekana na alidhan, kule kumkubali, kwa maana kumkubali kulikobeba kumfuata na kumtii na kumsikiliza katika yale ambayo anayaelekeza. Na ili mnielewe vizuri, hata katika zama hizi kuna watu wanakiri kwamba Uislamu ni dini ya sawa, lakini wao sio Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu hawajawa tayari kufuata maelekezo ya hiyo dini ambayo wanakiri kwamba ni dini ya sawa. Kwa hiyo Abu Talib ni mfano mzuri wa mtu ambaye alikiri juu ya usahihi wa da'wa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini tatizo hakuwa tayari kumpokea na kumfuata Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo iman ni kukiri kulikoambatana na kukubali, kulikoambatana na utiifu kwa kile ulichokikiri na kile ambacho umekikubali. Wa bihadha yatabayanu anna mahalla al-iman, kwa mazungumzo haya inabainika kwamba mahala pa imani, hii imani iko wapi? Al-imanu fil qalbi wa fil lisani wa fil jawarih, sehemu zote hizi ni sehemu za imani. Imani ipo moyoni, imani ipo ulimini, na imani vile vile ipo katika matendo. Bimaana al-iman Qaulun bil lisan wa amalun bil jawarih wa iqrarun bil qalbi. Imani ni kukiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi na kufanya kwa mwili wako ama kwa viungo vyako. Ndio maana Allah Azza wa Jalla kuna baadhi ya matendo ameyaita iman, kuna baadhi ya maneno ameyaita iman. Qala Allah Ta'ala, wama kana Allah liyudhi'a imanakum, Allah hakuwa mwenye kuzipoteza imani zenu, si imani za moyoni. Al-iman huna bimaana as-sala. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah si mwenye kupoteza swala zenu. Hapa wanaelezwa masahaba waliokuwa na wasiwasi juu ya swala walizoziswali hapo awali wakiwa wanaelekea Baitul Maqdis, baada ya kuja amri ya kuielekea Al-Kaaba Al-Musharrafa. Kwa hiyo wakawa na wasiwasi, swala za nyuma tulizoswali itakuwaje? Allah akawaambia, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum ay salatakum. Kwa hiyo hapa Allah Azza wa Jalla ameita al-amal kwa jina la al-iman, fadalla hadha ala anna amal al-jawarih aidan yusamma imana. Wa fi al-hadith al-iman bid'un wa sab'una shu'ba, imani imegawanyika kwenye matawi 70 na kitu. Fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, imani ya juu kabisa ni kutamka la ilaha illa Allah. Hii ni qaul. Wa adnaha, na ya chini kabisa imatatul adha ani tariq, hii ni amal, imeitwa pia iman. Thumma qala wal haya'u shu'batun min al iman, na haya ni sehemu katika iman. Wal haya'u amalul qalbi, na haya inataallaq, inahusiana na nini? Na moyo. Kwa hiyo kwenye hadithi hii Bwana Mtume kakusanya vitu vitatu: alqalbu wal-lisan waljawarih. Ina maana imani inaingia kote huku, kuanzia moyoni, kwenye ulimi wako, pamoja kwenye viungo vyako pia, matendo unayofanya yaonekane ni matendo ya kiimani. Wa bihadha yatabayanu, na kwa mazungumzo haya inabainika khata man yara anna al-imana yaqtasiru bilqalbi, makosa yule ambaye anaona kwamba imani inaishia tu moyoni. Hata kama unatamka machafu, hata kama unafanya machafu, madamu moyo wako una iman yakfi. La, la yakfi. Bwana Mtume aliposema attaqwa hahuna, kwamba ucha Mungu uko hapa moyoni, hakumaanisha kwamba basi moyo ukiwa safi vingine vikiwa vichafu sawa. La, alichomaanisha ili imani ya moyoni iwe ya kweli, ni lazima kinachotoka mdomoni kifanane na kile kilichopo moyoni. Ni lazima unachokifanya pia kifanane na kile unachokiitakidi. Bali ametaja moyo kuonyesha kwamba moyo ndio una muhimu zaidi kutengenezwa, kwa sababu moyo ukitengemaa, hivi vingine kutengemaa ni sahali, kama tulivyoona kwenye hadithi ya Nu'man ibn Bashir, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. La yu'minu ahadukum. Fi hadha aidan dalil ala anna al-imana yazidu wa yanqus. Katika haya maneno ya Mtume, haitokamilika imani ya mmoja wenu. Maana yake ni kwamba kumbe imani ina kawaida ya kupanda na ina kawaida ya kushuka, kwa maana inazidi na inapungua. Ndio maana akasema la yu'minu ahadukum, ay la yaktamilu imanu ahadikum. Na hii pia inatuonyesha kumbe kuna vitu ni mutammimat al-iman, kuna vitu ukivifanya imani yako inapanda, vinakamilisha imani yako, na kuna vitu ni munaqisat al-iman, ukivifanya imani yako inaporomoka. Imani inazidishwa na nini? Inapunguzwa na nini? Al-iman yazidu bi ta'ati ar-Rahman wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytan au bi ma'siyati ar-Rahman. Iman inapanda kwa kumtii Allah na inashuka kwa kumuasi Allah, au inashuka kwa kumtii shaytan. Kumtii shaytan maana yake ndiyo kumuasi Allah. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana.
Idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, Allah anapotajwa nyoyo zao zinapata hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa wanaposomewa aya za Allah, zadatuhum imana, hii inawazidisha imani. Sababu alistimaa ila alquran wa tilawatu alquran ni katika khairat, ndio maana imani yao inapanda. Na kinyume chake pia mtu anapojishughulisha na yale ambayo si mambo ya kiimani, imani yake pia inaporomoka. Katika hadithi ya Handhala, wal hadith mashhur, alikutana na Aba Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia ya Aba Bakar, nafaqa Handhala, ewe Abu Bakar, Handhala amekuwa mnafiki. Handhala ni sahabi. Abu Bakar anastaajabu, wa kaifa dhalika ya Handhala, kivipi? Akamwambia nakunu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi tunakuwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fayudhakiruna biljannati wan nar hatta kaannaha ra'y ain, Bwana Mtume anatukumbusha habari za moto na habari za pepo, yani imani inatupanda kama vile hivi vitu tunaviona. Fa idha kharajna min indi rasulillah afasna alazwaj wal aulad wad dai'at fanasina kathira, tunapotoka kwa Mtume tunachanganyika na watoto, tunaingia kwenye mabiashara, sijui tunafanya vitu gani, imani tunakuta inaporomoka tu. Sasa huu utakuwa unafiki huu. Kwa nini tunapokuwa na Mtume imani inapanda, tunapoingia kwenye fantashiru imani inashuka? Si inashuka kweli jamani? Maana kuna vitu unaona mpaka unazoea, unakufa ganzi, yanakuwa sio maasi, zinaitwa changamoto za kibiashara. Zimetafutiwa jina la kibiashara pia. Ndio maisha hayaepukiki haya. Yaani wewe ukiwa mfanyabiashara huwezi ukasema hapa bana mimi nataka wana sunna tu. Hapana, watakuja watu wako uchi. Madamu hela zao za halali utapokea, utawauzia, watakwenda. Kwa hiyo hatuko katika jamii ambayo mimi nafanya biashara na fulani sifanyi. Unaangalia tu kwamba anachokuja nacho cha halali, biashara yangu ya halali unauza. Kwa hiyo Handhala aliona ili mbona tunapokuwa kwenye fantashi huko, yani unajikuta mara umetoa maneno ya ajabu ajabu, hii inakuwaje? Huu si unafiki? Abubakar akamwambia Handhala, kama ndio hivyo, mbona mimi pia hili linanitokea? Hebu twende kwa Mtume, twende tukayagange. Wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakamweleza hilo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Handhala, lau mngelikuwa mnadumu na hali mnayokuwa nayo mkiwa hapa kwangu, basi mwingesalimiwa na malaika huko barabarani. Lakini ewe Handhala, kuna time na time. Kuna time ukipata vidonge kweli imani inapanda, na kuna time kwa mujibu wa yale mazingira imani lazima kidogo italegea. Haitakiwi tu kufika zero. Maana yake nini? Kuna mambo ukiyafanya imani unakuta inayumba kidogo, na kuna mambo ukiyafanya imani unakuta inapanda. Yani hali tunayokuwa nayo tukiwa msikitini hapa ni tofauti na hali tunayokuwa nayo tukiwa kwenye biashara zetu. Yani hata ukiwa na tauhidi kivipi, haya ni mazingira mawili tofauti. Unaweza kumaintain imani yako, lakini ukiwa kule na ukiwa huku ni vitu viwili tofauti. Yani hii ni dalili kuonyesha kwamba alimanu yazidu wa yanqus. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya almu'min ni kile ambacho kitazidisha imani yako, na kile ambacho kinapunguza imani yako unatakiwa ukiache bila ya ghulu. Bila ya ghulu. Ma maana alghulu? Yani kuna watu wanajiharamishia mata'u dunia kwa ajili ya kuchunga tu imani yake. Starehe starehe za halali za kidunia yeye hataki kabisa. Nini bana, hataki, anataka abaki kwenye ile 100% kila siku. Huu ni udarweshi. Hii ni rahbaniya, warahbaniya muharrama fil Islam. Kuna baadhi ya masahaba walienda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakasema ya Rasulullah, tunaona hivi viungo vya uzazi vinatusumbua sisi, wacha tujiasi, tubaki tu watu wa ibada. Hii mambo mara umepata matamanio, maskini umetembea barabarani, si umepishana na nani, kichwa huko kishaanza kuzunguruka. Ngoja sisi tujiasi, tubaki kuwa ni watu wa swala tu, watu wa saumu tu. Hii ndio inaitwa rahbania, utawa huu. Bwana Mtume akasema hapana, mmeumbwa hivyo kwa malengo maalum, mnatakiwa mpambane na hali zenu.
Yanakuja matamanio, mnapambana nayo, mnafikiria vitu vya ajabu ajabu, mnapambana navyo. Nafikiri kaa kimepita kipindi kirefu, haifiki mwaka, sijui ilikuwa mkoa gani bana, kuna bwana mmoja mwanamume kajikata kiungo, amepelekwa polisi. Bana vipi? Anasema hiki kinanisumbua mimi, nataka niwe mtu wa ibada. Sasa hiki kiungo mara nyingine kwa kwenye ibada kinanitoa kabisa kwenye mudi ya ibada. Mimi nataka niwe mtu wa Mungu, kwa hiyo nikaona nikikate. Au Uislamu hauko hivi. Kwa hiyo kweli unatakiwa ufanye mutammimatul iman, lakini usiwe na ghulu mpaka ukatoka katika utaratibu wa maisha ya kidunia. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Vitu vizuri jamani, kwa taarifa yenu ni vya kwetu duniani na akhira. Ndiyo maana ya hii aya. Vitu vizuri kama una uwezo navyo vitumie. Kama una uwezo wa kuoa mke mzuri, oa mke mzuri. Usije ukaoa mke kama vile umeshikizwa. Oa mke ambaye utajipongeza kwamba hapa mimi nina mke. Yeye ni kuna mtu ana mke mpaka amuogopa mkewe. Wewe si ulitafuta mwenyewe huyu mke? Kama una uwezo wa kuvaa vizuri, vaa vizuri. Kama una uwezo wa kuwa na nyumba nzuri, kuwa na nyumba nzuri, jivila kabisa, jikasiri. Kama una uwezo wa kuwa na gari nzuri, tembea na gari nzuri. Almuhimu tauhidi yako isiumbishwe na hivi vitu vya dunia. Gari nzuri, umefika muda wa swala, unapaki, unaingia msikitini, unapata rakaataini, unaleta adhkari, unasubiri jamaa. Swala imeisha, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Haya ndio maisha ambayo Muislamu anatakiwa aishi. Tunaelezwa katika suratul Jumu'a, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Manake watu kabla ya muda walikuwa kwenye biashara, wanatafuta maisha. Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kwa hiyo udaruweshi huu ajabu ajabu haupo kabisa katika Uislamu. Naam, kama hali yako ni hali kidogo ya dhiki, utaishi kwa mujibu wa hali yako. Nguo zako ni mbili, kwa ukankuvae basi utakwenda hivyo. Lakini kama Allah akakupa wasaa alafu unajinyima. Leo kuna mtu kajaaliwa dunia, lakini maskini hafanani. Mtu ana fedha kijimwili kidogo, nguo anazovaa hazifanani kabisa na senti zake. Kuta mtu kavaa shati mtumba sio mtumba, special sio special, mpaka dereva wake anapendeza kuliko yeye. Au unatakiwa upendeze, na hii ni sehemu katika shukrani, bila ya kuwa na kibri. Inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, Allah anapenda kuona athari ya neema aliyomneemesha mja wake, aione. Allah akakupa senti, ishi basi maisha ya kisenti. Allah akakupa ilmu, ishi maisha ambayo watu wakikuona watajua huyu ni msomi, sio hajulikani mwenye mali nani, maskini nani, ili mradi tu tafrani la. Kwa hiyo alimanu yazidu wa yanqus, tufanye yale ambayo yanazidisha imani yetu bila ya kuwa na nini, bila ya kuwa na alghulu, na tutumie yale tuliyopewa na Allah bila ya kuwa na kibri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah ni mzuri na anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo kipengele hiki, la yu'minu ahadukum hatta amini mmoja wenu, haitokamilika imani ya mmoja wenu. Kuna ushahidi kwamba al-imanu yazidu wa yanqus. Ndio maana wataalamu katika kuitambulisha imani wanasema utambulisho wa iman una nuni tano. Una nuni tano. Kwa maana kuna ibara tano, kila ibara moja inaishia na nuni katika kuitambulisha imani. I'tiqadun bil janan wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytan. Hizi ni ibara nne, kila ibara inaishia na nuni. I'tiqadun bil janan ni kuitakidi kwa moyo, wa nutqun bil lisan kutamka kwa ulimi, wa amalun bil arkan na kuifanyia kazi imani kwa viungo vyako, Yazidu bi ta'ati arrahman, inazidi kwa kumtii Allah, wa yanqusu bi ta'ati shaitan, na inapungua kwa kumtii shetani. Hii ndiyo imani. La yu'minu ahadukum, haitokamilika imani ya mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendee nduguye, ma yuhibbu li nafsihi, kile ambacho anaipendea nafsi yake. Taban hadithi inaonekana ni pana, lakini haya mapenzi ni katika vile vitu vya halali, katika vitu mubah ambavyo unaweza ukawa navyo wewe akawa navyo pia mwingine, lakini katika vile vitu private hakuna kumpendea nduguyo kama unavyopendea nafsi yako. Mfano mkeo, huwezi ukapenda kwamba nduguyo ampende mkeo kama unavyompenda wewe. Ile itafanana kwamba ampende na yeye mke wake kama wewe unavyompenda mkeo. Hii itakwenda hivyo. La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ni ndugu gani aliyekusudiwa hapa ambaye unatakiwa umpendee kheri? Wanasema ahlul ilmi, ndugu aliyekusudiwa ni ndugu katika imani, na udugu wa iman ndio udugu wenye nguvu kuliko udugu mwingine wowote. Kwa hiyo la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi, ay hatta yuhibba li akhihi almuslim, mpaka ampendee ndugu yake Muislamu. Kipengele hiki kinashereheshwa na hadithi nyingine, mfano maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mathalu almu'minina au mathalu almuslimina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bilhumma wasahar, kuonyesha kwamba waumini ni kitu kimoja, wanapendeana kheri na hawapendeani shari. Mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Inapotokea kuna kiungo kinaumwa kwenye kiwiliwili, basi kiwiliwili kizima kitashiriki katika hayo maumivu. Hakuna kiungo kitakachosusa kwamba hapa aumwa kidole, mimi kichwa na susa na lala, nyote mtakesha kusikilizia maumivu ya kiungo kimoja. Hivi ndivyo walivyo Waislamu. Kwa hiyo huyu ndugu aliyetajwa hapa ambaye unatakiwa umpende kheri ni ndugu yako katika imani. Pamoja na kuwa baadhi ya ahlul ilmi wanasema almuradu bidhalika al-ukhuwa al-amma, unaweza ukaingia ule udugu wa ujumla. Udugu wa ujumla kwa maana kuna udugu wa nasaba, kuna udugu wa kabila, kuna udugu wa taifa, kuna udugu wa kijamii. Watu wanasema Watanzania wote ni ndugu, sio ndugu katika imani. Ndugu kwa kuwa wote wako ardhi moja, wote wako Tanzania. Na huu ndio mfano wa udugu ambao Allah kautaja ndani ya Qur'an kwa baadhi ya mitume. Mathalan, kadhabat qaumu nuhin almursalin idh qala lahum akhuhum nuhun ala tattaqun. Nuhu amekadhibishwa na watu wake. Watu walimkadhibisha pale walipoambiwa na ndugu yao, ndugu yao ndo huyo Nuh, ala tattaqun, kwa nini msimche Allah? Hawa hawakuwa ndugu zake katika nasaba wala ndugu zake katika iman, ndugu zake kwa kuwa ni jamii moja, ni watu wa aina moja. Wa ila adin akhahum huda. Kwa hiyo huu unaitwa al-ukhuwa al-amma, ukhuwa, udugu wa sababu nyingine tofauti na sababu ya kiimani. Kwa hiyo wapo waliosema kinachokusudiwa pia kwamba unatakiwa umtakie kheri ndugu huyo ni ndugu yule ambaye anaitwa ndugu, haijalishi ni ndugu wa imani, ndugu wa nasaba, ndugu wa kabila, ndugu wa taifa, almuhimu kuna kitu kinawaunganisha. Na ikiwa hivi ndivyo maana yake, yule ambaye si mu'min kumpendea kheri ni kumpendea apate hidaya barabara. Kama tafsiri hii tutaikubali kwamba al-ukhuwa al-amma, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, kama ndugu yako katika iman, maana iko wazi, na yule ambaye ni ndugu yako lakini si katika iman, kumpendea kheri ni kumpendea hidaya, kama ambavyo Allah wewe amekupa hidaya. Udugu huu wa Uislamu ambao ndio udugu wenye kipaumbele, ndio udugu ambao tunaelekezwa tupendeane kheri kwenye udugu wa sampuli hii. Ni udugu ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwalea masahaba katika kuchunga na kuheshimu udugu wa sampuli hii.
Na kweli masahaba waliiva kweli kweli kwenye huu udugu. Ilikuwa si jambo gumu mtu kumchimba biti baba yake, madamu baba yake yuko kwenye imani tofauti na yeye. Bali ilitokea watu kuwanyoshea silaha wazazi wao, wengine mpaka kuwaua, wakiwa wanajali huu udugu wa kiimani, kwa kuwa ndio udugu wenye nguvu zaidi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman. Kwa hiyo hawa wanachojali ni al-ukhuwa al-imaniya. Kwa hiyo mtu alikuwa yuko tayari kumdhuru ndugu yake wa kinasaba, kumnusuru ndugu yake wa kidini, kwa kuwa huyu wa kinasaba hana mahusiano naye kidini. Labda nitaje habari mbili tatu. Bwana Mtume alipokuwa anarudi kwenye vita vya Bani al-Mustaliq, kuna vijana wawili walivutana, mmoja wa Kiansar, mwingine ni katika Muhajirin. Huyu kijana ambaye ni katika Muhajirin akamzidi nguvu kijana wa Kiansar. Habari zikamfikia raisu wa rasul munafiqin Ibn Salul, akawaambia wenzake, ma nahnu haulai illa kamathali alqail, sisi watu wa Madina na hawa jamaa waliohamia kutoka Makka tunafanana na mithali ya mtu mmoja aliposema, sammin kalbaka yaakulka, mnenepeshe mbwa wako lakini mwisho wa siku atakula wewe mwenyewe. Awainahum fil Madina, sisi ndio tumewakaribisha Madina, wa at'amnahum, tumewalisha, walana yadhribuna, na hivi sasa eti wanatupiga. La irja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, tukirudi mjini Madina basi mwenye nguvu atamtoa mnyonge. Anakusudia mwenye nguvu yeye na watu wake, na wanyonge ni Waislamu, lakini ni kinyume. Ala kulli, hizi habari zikafika kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na ilikaribia watu wavaani almuhajiruna wal ansar. Bwana Mtume akawatuliza, akasema jamani, twendeni. Na akaletewa hizi habari kutokea aliyotokea. Lakini ashahid, watu walipokuwa wanaingia sasa Madina, mtoto wake Ibn Salul ambaye pia anaitwa Abdullahi Ibn Salul, yeye mwenyewe ni Abdullahi Ibn Ubay Ibn Salul, na mtoto wake anaitwa Abdullahi. Kwa hiyo Abdullahi ibn Abdillahi huyu alikuwa ni Muislamu, ni katika masahaba, na alikuwa ni mwema sana kwa mzazi wake kama mzazi. Lakini wakati watu wanaingia Madina, yeye akakamata ile kamba ya farasi wa baba yake, alafu akachomoa panga lake, akamwambia wallahi la tadkhuluha hatta ya'dhana laka Rasulullah, kwa maneno uliyoyasema baba, huingii Madina mpaka upewe kibali maalum na Mtume. Si ulisema la irja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, wewe ndio dhalili, utabaki nje mpaka uingie kwa ruhusa leo. Mtoto anamchimba biti baba yake kwa kujali al-ukhuwa al-imaniya. La tadkhuluha hatta ya'dhana laka Rasulullah wa ta'lam annaka anta al-adhal wa anna al-izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Na tunakuweka hapa ili ujue kwamba wewe ndio dhalili. Izza iko kwa Allah, kwa mtume wake na kwa waumini. Habari zikafika kwa mtume kwamba dogo kampiga biti baba yake. Bwana mtume akatuma ujumbe akamwambia, da'hu yadkhul, mwache aingie, kama ni adabu ameshashika adabu. Fadakhala almadina dhalilan haqira, akiingia Madina akiwa mnyonge. Kijana akajali nini? Alukhuwa alimaniya, hakupenda Waislamu wasibiwe na madhara, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Vilipomalizika vita vya Al-Qadisiyah, hii ni simulizi nyingine. Kuna bwana mmoja katika Uislamu alitoka anamtafuta mtoto wa ammi yake katika wale watu waliouliwa. Kwa bahati akampata akiwa mahututi. Alibeba chupa ya maji, alimpata akiwa mahututi. Akamwambia, unahitajia maji? Akamwambia naam. Vile anataka kumnywesha maji, wakasikia sauti ya mgonjwa mwingine ananung'unika, mahututi mwingine. Kabla hajanywa akamwambia, hebu nenda kamwangalie huyu anayenung'unika huyo, inawezekana anahitajia zaidi maji kuliko mimi, na yeye ni mahututi. Akaenda kwa yule wa pili.
Wakati anataka kumnywisha wakasikia sauti ya mwingine anaomba msaada. Huyu wa pili akamwambia, nenda kwa huyu anayenungunika, labda anahitajia maji kuliko mimi. Anafika kwa yule watatu, amekufa. Anarudi kwa wa pili, ameshakufa. Anarudi kwa wa kwanza, ameshakufa. Hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Masahaba walikuwa tayari kutanazal kwa vitu ambavyo ni haki zao za msingi ili ndugu zao wanufaike. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haya ndio mahaba ya kweli. Mnakumbuka mambo aliyoyafanya Mtume baada ya hijra, ule udugu aliotengeneza baina almuhajirina wal ansar, ni kitu ambacho lao ingelikuwa hakijathibiti kwenye habari sahihi, kuamini ingekuwa muhali. Yani mtu yuko tayari wake zake wawili aache mmoja, akimaliza eda aolewe na ndugu yake. Mtu yuko tayari mali yake aigawe nusu bin nusu, nusu achukue ndugu yake katika iman, sio ndugu yake katika nasaba, ndugu yake katika iman. Kilikuwa ni kipindi ambacho udugu una thamani kuliko pesa. Udugu tena wa dini una thamani kuliko pesa. Hivi sasa kinyume nyume, pesa ina thamani kuliko udugu, hata wanasaba, yani ndugu yako nasaba, ndugu yako imanan, lakini panapokuwa na fulusi inawezekana udugu huu kama utabaki basi itakuwa ni kidogo. Anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kunna fi zamanin la ya'rifu ahadun minna fadla dirhamin ala akhihi, tuliishi katika zama ambazo pesa haikuwa na thamani juu ya udugu. Wa nahnu fi zamanin ad-dirhamu 'inda ar-rajul a'azzu min akhihi wa abihi. Haya anasema Abdullah ibn Umar. Zama hizo mambo yalishaanza kubadilika. Sasa ingekuwa zama hizi sijui habari ingekuwaje. Anasema lakini hivi sasa tuko katika zama ambazo dirham, pesa ina thamani zaidi kwa mtu kuliko nduguye, kuliko mpaka babie. Haya yanasemwa na Abdullah ibn Umar wakati huo. Sasa ingekuwa zama hizi nafikiri ingesema vitu vingine. Maneno haya hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, Bwana Mtume anatuelekeza tuamiliane na watu kama vile ambavyo tunapenda watu waamiliane na sisi. Yani wewe ukimpendea khairi ndugu yako katika imani, maana yake na yeye anatakiwa akupendee khairi wewe. Lakini maana ya hiki kipengele, kama ambavyo wewe hupendi wengine wakutakie shari, unatakiwa pia usiwatakie shari wengine. Yani unapenda kila mtu awe mwema kwako, alaysa kadhalika? Maana yake na wewe pia kuwa mwema kwa wengine. Ni mafunzo tunayopata katika hii hadithi, na haya yanafanana sana na hadithi sahihi aliyopokea alimamu Muslim min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, wa fihi faman ahabba an yuzahzaha 'anil nari wa yudkhala al-janna faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir waliyati ila an-nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, yoyote ambaye anapenda kusalimika na moto aingizwe peponi, basi siku anakufa asife isipokuwa anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Lakini kingine, aamiliane na watu kwa namna ambayo anapenda watu waamiliane naye. Kwa hiyo kama unataka watu waamiliane na wewe kwa njia nzuri, amiliana nao pia kwa njia nzuri. Kama unataka Waislamu wenzako wakuombee kheri, wewe pia waombee kheri. Kama unataka wakupendee kheri, wewe pia wapendee kheri. Hapa Bwana Mtume anatupa siri kubwa. Yani kama unataka kheri, kuwa mtu wa kheri. Hata watu wakikutafuta kwa shari, wapo ambao watakutafuta kwa kheri. Ndio maana kuna baadhi ya hadithi ukizisoma, Bwana Mtume anatueleza hili kwamba anayefanya kheri ataendelea kupata kheri mpaka siku ya Kiyama. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Man faraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yaum al-qiyama. Kwa hiyo kama unataka khairi wafanyie wengine khairi. Wa ala hadha yufassar qawluhu ta'ala walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Unavyoamiliana na watoto wa wenzako Ndivyo ambavyo watu wataamiliana na watoto wako. Kwa yule ambaye ana watoto, basi kama kuna watoto wa mwingine ni mayatima, aamiliane nao vizuri, kwa sababu inawezekana yeye kesho kesho kutwa akadondoka akaacha mayatima. Kwa vile ambavyo utaamiliana na mayatima wa wengine, ndivyo ambavyo watu wataamiliana na wakwako watakapokuwa mayatima. Hivi amuoni, mara nyingine unajihisi tu unamuonea huruma mtoto wa fulani kwamba mashallah huyu mtoto yani baba yake alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu wa kheri, utamwombea hata dua, sababu nafsi yenyewe inakataa kwamba huyu mtoto mdogo hana kosa, baba yake, mbona baba yake alikuwa mtu mwema, kwa hiyo sina cha kufanya, ngoja niwaombee dua hawa watoto. Na hiki ndicho kilichotokea kwa wale watoto yatima kwenye kisa cha Khadir ma nabiyillahi Musa. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mwema. Kwa hiyo Khadir alikuwa anafanya hivi kulipa na kuchunga ule wema wa baba yao aliyokuwa nao. Ina maana ile athari bado inaendelea. Kwa hiyo ukitaka kuwa waheri ama wengine wawe waheri juu yako, wewe kuwa waheri kwa wengine. Hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hapa Bwana Mtume pia anabainisha kwamba kiunganishi kikubwa kati yetu sisi ni imani. Lakini katika athari za hii imani, imani haituunganishi sisi kwa sisi tu, la. Imani hii inatuunganisha na viumbe bora wa Allah azza wa jalla, almalaika. Hii imani, huu udugu katika imani hautuunganishi sisi kwa sisi, bali mwenye hii iman ambayo ndiyo sababu ya kuunganishwa na ndugu yake katika wanadamu, katika faida anazozipata pia anaunganishwa na viumbe bora ambao ni malaika wa Allah azza wa jalla. Wanamuombea maghfira, wanamuombea dua, wanampa bishara njema. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Kwa nini malaika wanaombea maghfira waumini? Kwa sababu ya imani yao. Kwa hiyo imani hii Allah akawaunganisha na malaika, ikawa ni sababu ya kuombewa maghfira na malaika, pamoja na dua nyingine mbalimbali ambazo wanaombewa. Zaidi ya hapo, wanakuja kuwapa bishara wakati roho zao zinatoka. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Sharti ili malaika hawa wa khairi waje, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ndio imani. Ukiwa na imani hii Allah anakuunganisha na hawa malaika mpaka wakati unatokwa na roho. Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ndio marafiki hawa. Kwa hiyo mwenye iman sahihi anaunganishwa na malaika, wanakuwa ndio marafiki zake fi dunya wa fil akhirah. Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Lakini pia haiishii hapo. Kwa imani hii Allah anavitumikisha kwetu baadhi ya viumbe ambao si viumbe hai, aljamadat. Kwa sababu ya hii imani Allah anaweza kuvidhalilisha baadhi ya viumbe vikatutumikia. Al-Ala ibn al-Hadrami, mmesikia habari za huyu bwana alipoenda Bahrain kwa ajili ya kwenda kupambana na washirikina. Washirikina waliingia katika bahari wakiwa na majahazi, wanakimbia. Al-Ala al-Hadrami hawajaja na majahazi wala mfano wa majahazi, wakaenda mpaka wakasimama mbele ya bahari. Al-Ala al-Hadrami kiongozi akawatazama Waislamu akawaambia, ayuha nnas, enyi watu, inni azamtu ala amrin, kuna jambo mimi nimeazimia kulifanya hapa. Watu wanashangaa, anataka kufanya vituko gani huyu? Akamwambia, inna Allaha qad arakum ayatan fil barri wa huwa qadirun ala an yuriyakum ayatan fil bahri, kuna kitu cha muujiza Allah akawaonyesha nchi kavu, Naamini pia kama kaweza kuwafanyia vile nchi kavu, anaweza kuwafanyia kitu cha ajabu hapa baharini. Kilichotokea nchi kavu wakati wanatembea, kuna kipindi waliishiwa na maji mpaka wakaanza kudondoka kwa sababu ya kiu. Allah azza wa jalla akawaletea kiwingu, mvua ikanyesha pale walipo, wakajaza vyombo vyao maji, wakaweza kunywa na kuendelea na msafara. Sasa akawaambia kile kilichotokea nchi kavu nataraji hapa pia kitatokea. Sisi tunataka tuvuke na hatuna jahazi. Kwa hiyo nataka nisemeshe bahari hapa, kwa kuwa hii bahari inamwamini Allah kama ambavyo na sisi pia tunamwamini Allah. Hakuna bahari ambayo ni bahari ya kishirikina. Ushirikina ni kwa binadamu na majini, viumbe vingine vyote vinamnyenyekea Allah azza wa jalla. Kwa hiyo akasimama mbele ya bahari, akaiambia bahari, ayuha albahar, ewe bahari. Inawezekana ukasema huyu hana akili timamu, eh? Haya aliyafanya Umar ibn al-Khattab katika mto Nile. Watu walikuwa na kawaida kila mwaka wanatumbukiza mwari pale ili maji yapatikane. Akaiandikia barua, barua kabisa. Akaiandikia River Nile barua kutoka kwa Umar mja wa Allah kwenda kwa mto Nile, kiumbe cha Allah. Kama unabubujika kwa utashi wako na ububujiki mpaka upewe kafara, basi hatukutaki kwa mwaka huu. Lakini kama wewe ni kiumbe cha Allah, endelea kutoa maji kwa amri ya Allah. Akaambia watu, chukueni barua itumbukize huko kwenye, tumbukizeni majini huko. Ikatumbukizwa maji yakaendelea kama kawaida. Na haya ni makarama, yanaitwa ni makarama. Sio na wewe ukatoka hapa ukafanya vitu vyako vya ajabu ajabu, wakati imani yenyewe nusu kijiko. Umetoka hapa na mvua, mimi leo sipande haisi. Ewe upepo, wewe ni kiumbe katika viumbe vya Allah. Nafumba macho, nikifumbua niko sebuleni nyumbani kwangu. Inawezekana ukafumba, ukifumbua uko hapa hapa tena, umebaki peke yako. Hatari sana. Kwa hiyo Al-Ala Al-Hadrami ikitokea umepelekwa tena, alhamdulillah. Akaiambia bahari, ayuha al-bahr innaka tajri bi amri Allah wa nahnu jundun fi sabilillah azamtu alayka la tajmudanna hatta na'bura linuqatila aduwa Allah. Ewe bahari, wewe unatembea kwa amri ya Allah na sisi wanajeshi tunapigana katika njia ya Allah. Tumeazimia kwamba wewe ugande, tutembee juu yako tukampige adui. Thumma abara al-bahra bijaishi, alafu akavuka juu ya bahari na jeshi lake. Anasema Ibn Kathir akisimulia hiki kisa, fama tarajjala al-farisu wala ihtafa al-muntailu wajtazu waqatalu wantasaru. Aliyekuwa juu ya farasi katembea juu ya farasi wake. Bahari haijajitanua kama ilivyotokea wakati wa Nabiiullah Musa, ilibaki vile vile, watu wanapita juu. Kwa hiyo mwenye farasi alikuwa juu ya farasi wake anatembea juu ya bahari. Aliyekuwa na viatu hajavua viatu, alitembea akiwa amevaa viatu vyake. Wakavuka, wakapambana, wakanusurika. Kwa hiyo hawa kwa imani yao Allah kawaunganisha mpaka na viumbe ambao si viumbe hai, vikaonyesha ushirikiano kama ambavyo bahari imeonyesha ushirikiano hapa, ilishawahi kuonyesha ushirikiano kwa Nabiiullahi Musa, lakini ikakataa kuonyesha ushirikiano kwa Firaun, sababu hakuna uwiano kati ya Firaun na bahari. Bahari ina tauhidi, inapoamrishwa na Allah inafuata, lakini Firaun hakuwa na tauhidi, kaamrishwa na Allah kagoma. Kwa hiyo uwiano uko wapi kati ya bahari na Firaun? Ndio maana bahari haikuonyesha ushirikiano kwa Firaun, ilionyesha ushirikiano kwa Nabiiullahi Musa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ikipatikana imani ya sampuli hii ya kupendeana kheri, tutaishi maisha ya utulivu, tutaishi maisha ya amani. Mara nyingi dhulma hizi, ujambazi, unyang'anyi huu unakuja kwa sababu hiki kipengele cha kupendana kinakuwa hakipo, hata kwa Muislamu na Muislamu mwenzake. Tunadhulumiana sisi kwa sisi.
Tunanyang'anyana sisi kwa sisi. Kwa nini haya yote yanatokea? Sababu hatujafikia katika hii hatua, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Aliyefikia hii hatua atakuwa ni nguzo ya kumnusuru Muislamu mwenzake, si nguzo ya kumdhulumu Muislamu mwenzake. Kwa hiyo ili watu waishi maisha ya amani ni lazima walizingatie hili pia. Patakuwa na utulivu, madhambi mingi yatapotea. Ili mnielewe vizuri, turudi kwenye tukio moja. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, aliwahi kujiwa na barobaro mmoja. Akamwambia, ya Rasulullah, uridu an ta'adhana li fi shay'in wahid, naomba unipe idhini nifanye kitu kimoja tu. Bwana Mtume akamwambia, kitu gani? Yule bwana akasema, ni zini, naomba unipe ruhusa mimi nikazini. Ala, masahaba akawa kali, wewe unazungumza vitu gani mbele ya Mtume hivi? Watu wanakuja hapa wanauliza mambo ya ilmu, masail, wewe unakuja kuuliza eti upewe kibali na Mtume ukazini, huna adabu. Wakataka kumvamia bwana Mtume, mwacheni mwacheni. Akamwambia kijana, kijana sogea mbele huko, maana mgonjwa huyo alafu kaja kwa daktari, tukimtimua atakwenda kutibiwa wapi? Akamwambia sogea mbele kijana. Na mara nyingine pia shekhe, unatakiwa ukiulizwa maswali magumu usianze kuona vijana wahuni. Sawa sawa, maanake kama kaja kwako ndio fursa hii ya kumfundisha. Alisi kadhalika. Kuna mmoja mimi aliwahi kuniuliza, Sheikh, mara nyingine mimi natokea naongea na binti nakuta kuna majimaji yametoka huku chini, nini hukumu ya haya majimaji? Yeye anatafuta hukumu ya majimaji, hatafuti hukumu ya mazungumzo. Sasa huyu kaja mahala pazuri, kabla ya kumpa hukumu ya majimaji unampa kwanza hukumu ya hiyo simu. Wewe uliongea na nani mpaka pakapatikana hayo majimaji? Mamako mzazi? Dada yako alikuwa nani? Rafiki yangu. Basi urafiki unaonekana sio urafiki salama, mpaka umekutoa maji, sio urafiki salama. Vunja kwanza huu urafiki, alafu ndo unampa hukumu ya haya maji. Unatakiwa ufanye 1 2 3 4 5. Lakini kakuuliza swali unaonekana muuni sana wewe. Pendagi mimi vijana wa sampuli, tafuta mtu wa kumuuliza. Maana itakuja mfaidisha kwa lolote na ataendelea kufanya. Sasa mara nyingine anapokuja mtu kwako akaeleza kitu fulani ambacho ni kibaya, unatakiwa ushukuru, na inawezekana ikawa umepata fursa nzuri ya kumfikishia ujumbe. Ndicho alichokifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Akamwambia kijana, sogea sogea sogea. Kijana akasogea akakaa mbele ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kisha akamuuliza, tuko kwenye la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, kama litazingatiwa tutaishi kwa amani na maovu mingi yatapotea. Bwana Mtume akampa dawa, akaanza kumuuliza, atarda dhalika fi ukhtika, unataka ukazini eh? Unaridhia watu wamzini dada yako? Si unaye dada wewe? Eh. Watu wapite naye? Akasema la la, wallahi sikubali. Atardahu fi ibnatik, kama una mtoto wa kike unaridhia watu wamzini? Akasema la wallahi. Atardahu fi ummika, kwa mama yako je? Sema hapana. Akamwambia kadhalika nnasu la yardaunahu fi maharimihim, kama hili ulikubali watu pia hawalipendi hili lifanywe kwa watu wao. Unayekwenda kuzini naye ima ni binti ya mtu, mke wa mtu, mama wa mtu, shangazi wa mtu, mdogo wa mtu, wana watu wao na wao pia hawaridhii. Kwa hiyo kama ambavyo wewe huridhii kwa familia yako, wengine pia hawaridhii kwa familia yao au familia zao. Kama ambavyo wewe unajitakia kheri, hebu wafikirie wengine pia katika hiyo kheri. Kwa hiyo hili ni funzo Bwana Mtume anampa. Wewe si upendi hili kwa sababu ni jambo baya, wengine pia hawapendi. Wewe unaitakia kheri familia yako, wengine pia wanazitakia kheri familia zao. Kwa hiyo ili ujizuie na haya, watakie na wewe kheri wale wengine ambao wana hao watoto wa kike, kama ni dada zao, mama zao au mfano wake. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tuhitimishe hadithi hii kwa faida moja au mbili, naona muda umetuacha sana. Katika faida za hadithi hii, hadithi inatutahadharisha na suala zima la husda. Husda maana yake mtu kuto kumpendea kheri mwenzake, bali kinyume chake kumpendea shari na kumtakia shari. Hasidi wanasema hana sababu, na katika watu wenye akili ndogo ni pamoja na mahasidi. Anayegawa riziki ni Allah. Sasa wewe kunikasirikia mimi, kuniombea mabaya mimi, Hayabadilishi chochote, ni kama vile kuonyesha hujaridhika na mpango wa Allah Azza wa Jalla. Kama umekasirika, panda juu ukaekezege, uone kama riziki yangu haitakuja. Itakuja. Sasa wewe ya nini upate tabu wakati hii ni mipango ya Allah Azza wa Jalla? Hakuna haja ya kupata tabu. Kama roho mbaya hunifanyii mimi, sababu husda ya hasidi inapunguza riziki ya mtu zaidi ya kuwa inapunguza afya yake tu. Maana mahasidi ni katika watu ambao hawanenepi. Ananenepaje yeye? Kila siku anafikiria mipango ya mwenzake. Akisikia fulani kafanikiwa, basi anavimba. Hata ukivimba mwisho wa siku ya nini? Utavimba, utaumia tu mwenyewe. Kwa hiyo hasidi anapenda mwenzake aondokewe, sio kwamba apate yeye, yeye akose na yule pia akose, waonane wote wako sawa, basi wakicheka wanacheka pamoja. Muislamu hatakiwi kuwa hivi, anatakiwa ampendee kheri mwenzake. Kwa hiyo akiona mwenzake kafanikiwa, anasema alhamdulillah, ewe Allah mzidishie zaidi na zaidi, kwa sababu akifanikiwa Muislamu mmoja, sisi ni kitu kimoja. Kafanikiwa mwenzetu, wakifanikiwa wawili ndio tumefanikiwa na sisi. Sasa kwa nini Muislamu uwe na roho mbaya dhidi ya Muislamu mwenzako? Kwa hiyo hadithi kikubwa inatukataza roho mbaya ambayo imebebwa na husda. Kuna faida nyingine, lakini tutosheke na hii faida moja kwa kuwa muda si wetu tena. An Abi Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abu Hamza Anas ibn Malik, radhi za Allah zimfikie, khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mtumishi wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fanya kazi wake. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kutoka kwa mtume sala na salamu zimfikie amesema, la yu'minu ahadukum, haitakamilika imani ya mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendee ndugu yake Muislamu, ma yuhibbu li nafsihi, kile ambacho anaipendea nafsi yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun, hadithi anayepokea al-Imamu al-Bukhari pamoja na Imamu Muslim katika sahihi zao. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa ma'dhiratan 'ala al-itala.